Katika changamoto zinazoongoza barani Afrika zinazowafanya vijana wengi wasijihusishe na biashara, moja ni kukosa mitaji ya biashara na ya pili ni kushindwa kujua aina ya biashara ya kufanya ambayo itawaletea faida kubwa. Katika video hii tutaangalia njia tano zinazotumiwa na watu wengi waliofanikiwa kibiashara katika kupata wazo la biashara lenye faida. Kama changamoto yako ni mtaji, basi usiwe na wasiwasi. Hakikisha umesubscribe ili kuweza kuona video ijayo tukielezea mbinu 7 unazoweza kutumia ili kupata mtaji wa biashara kirahisi. Kabla ya kuendelea, ni lazima tukubaliane kuwa hakuna biashara mpya duniani. Kila biashara unayofikiria ilishafanyika, bali mbinu za ufanyaji wa biashara hiyo ndiyo hubadilika. Kwa hiyo njia ya kwanza utakayotumia ili kupata wazo la biashara litakalokupa faida kubwa ni kutafuta mbinu ya kuboresha kibiashara iliyopo na kuifanya iwe bora zaidi ili watu waje kununua kwako na sio kwingineko. Tuchukulie mfano wa waanzilishi wa Pweza Cafe. Waliona kwamba si kila mtu anaweza kusimama barabarani kula pweza, lakini usalama na usafi katika uandaaji wa huduma hiyo usingeweza kukidhi mahitaji ya watu ambao wanajali zaidi afya zao. Wakaona waanzishe Pweza Cafe ambayo badala ya kusimama barabarani kwenye vumbi na msongamano wa watu, unaweza kukaa sehemu nzuri na kupata huduma yenye uhakika na safi. Mark Juice aliona watu wanapenda kunywa juisi fresh za matunda, lakini wengi hawanunui kwa sababu ya kutokuwa na uhakika wa usalama wa watu ambao wanatembeza mitaani. Akaanzisha sehemu yake ambayo ameamua kuboresha huduma, na hivi sasa ni biashara kubwa kabisa inayomuingizia kipato kikubwa. Angalia katika eneo lako ni biashara gani unayoweza kuiboresha na kuifanya katika ubora wa hali ya juu zaidi ili kuwaridhisha wateja, na huduma yako hiyo hiyo itakuwa biashara yako. Tuelekee katika comment, ni biashara gani ambayo unafikiria kuiboresha na kuifanya katika ubora wa hali ya juu zaidi na kuleta utofauti na watu wengine waweze kunufaika. Mtu yeyote anapotaka kununua bidhaa yako, kitu cha kwanza atakachokuuliza ni bei. Ili uweze kutengeneza faida kubwa na kuvutia wateja wengi, lazima uzingatie bei za bidhaa zako. Njia ya pili ni kuangalia jinsi ya kuifanya bidhaa yako iliyopo katika bei rahisi zaidi ili watu wengi waweze kuinunua. Ni Watanzania wangapi wanaweza kununua maji ya Kilimanjaro? Hivi ukienda dukani unaulizia aina ya maji au unaulizia maji yaliyopo kulingana na hela yako mfukoni? Watu wakaiona fursa na kufikiria wanawezaje kuja na bidhaa kama hiyo kwa bei rahisi zaidi. Leo hii utaona kuna maji kama Afya, Masafi, Hill na Uhai ambayo ukifika dukani shilingi 500 yako tu unakunywa bila wasiwasi na wala huwazi kuhusu mengine. Watanzania walio wengi huangalia bei ya kitu zaidi kuliko mambo mengine. Ukiweza kuja na bidhaa katika bei watakayoimudu, basi utaweza kulikamata soko kubwa zaidi utakavyo. Je, ni bidhaa gani unataka kuitafutia ufumbuzi na kuifanya iwe ya bei rahisi zaidi? Hakuna kitu kinachokera kama kutumia pesa yako kununua bidhaa ya mtu halafu huduma yake ikawa mbovu. Watu wengi hughairisha hata kununua kabisa wanapoona huduma haiwaridhishi. Njia ya tatu ni kuangalia mambo yanayokubugudhi wakati unapewa huduma. Uwezekano ni mkubwa zaidi, sio wewe peke yako unayekasirishwa na ubovu wa huduma hiyo. Kaa chini, utafutie ufumbuzi alafu kuja na biashara ukitatua changamoto ulizokutana nazo. Kuna watu waliona shida iliyokuwepo katika upatikanaji wa taarifa ndani ya wakati. Ilikuwa mtu anasubiri zaidi ya wiki kutuma barua. Watu wakafikiria njia rahisi, wakaja na message. Leo hii ni nani anafikiria kutuma taarifa kwa kutumia barua? Kama mtaani kwako maduka yanachelewa kufunguliwa asubuhi, anzisha duka lako alafu lifungue saa 12 asubuhi ili watu wanaoenda kazini na watoto wa shule waipate huduma yako mapema zaidi. Mtu amekuja na kugundua Uber kwa sababu tu ilikuwa ni shida kukaa nje na kusubiri taksi ipite ili kuchukue. Akatengeneza mfumo ambao popote ulipo unaweza kuiita taksi kuchukue. Leo hii ni miongoni mwa mabilionea wenye umri mdogo duniani. Ni jambo gani linakubugudhi zaidi na unataka lipatiwe ufumbuzi? Andika kwenye comment, inaweza ikawa fursa kwa mtu mwingine pia. Njia ya nne ni kuangalia jinsi unavyoweza kurahisisha upatikanaji wa huduma kwa wateja. Ilikuwa ni ngumu sana kutoka nyumbani kwenda Kariakoo kununua nguo na kuipatia ile unayoitaka.
Ilikubidi ukubaliane na ile utakayoiona au uzunguke maduka mengi zaidi ili kuipata. Lakini leo hii watu na maduka yao, bidhaa zote huziweka mtandaoni, unachagua uipendayo. Tena bila usumbufu, unaletewa mpaka ulipo. Wamerahisisha upatikanaji wa huduma kwa wateja wao. Kama ni bodaboda, basi chukua namba za wateja wako ili wanapokuhitaji tu waweze kukupata ndani ya muda. Kama unataka kuuza gesi, basi hakikisha unakuwa na namba za wateja wako ili gesi itakapowaishia tu waweze kuipata kwa wakati na kuendelea na mapishi yao. Kadri unavyozidi kuangaza na kutafuta mbinu za kutatua changamoto wanazopitia wateja, ndio unavyozidi kujitengenezea nafasi ya kuwavutia wengi katika biashara yako. Njia ya tano ni kuangalia biashara iliyofanikiwa sehemu nyingine na kuangalia kama itaweza kufanya kazi katika mazingira yako. Kukua kwa mtandao kumesaidia kuweza kufahamu mambo mengine yanayoendelea katika sehemu nyingine za dunia. Jaribu kuangalia biashara ambazo zinafanya vizuri maeneo mengine. Kaa chini, fikiria jinsi ya kuzifanya ziendane na mazingira yako. Ni njia gani unataka kuitumia ili uweze kupata wazo lako la kibiashara unayotaka kuianza? Tuambie kwenye komenti kitu ulichojifunza kwenye video hii na kitu ungependa kujifunza katika biashara. Usisahau kusubscribe ili uzidi kupata update na maarifa zaidi ya kibiashara.